Salama, upekee wa tiba hii ya damu salama ni kwamba haizalishwi na wala haitengenezwi kwa viwanda vyovyote duniani kote mpaka tunapozungumza sasa hivi. Kwa hiyo viwanda ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tiba ya damu salama inatoka kwetu sisi, mimi kama mratibu na wewe hapo kama mwananchi na mwanajamii, tuna wajibu wa 100% kuhakikisha tunatekeleza jukumu la tiba ya damu salama. Sasa utaona sasa kwenye mazoezi kama haya jamii inakuwa na hofu, kujitokeza wakiwa na rumors tofauti tofauti juu ya uhalali wa uchangiaji, usalama wa uchangiaji. Tunaposema damu salama, maana yake ni tiba ya damu ambayo tunafuata taratibu na sheria zote kuhakikisha yule ambaye anaenda kuchangia awe salama, lakini pia yule ambaye ataenda kupewa damu ile awe salama pia. Sasa hili tunalifanyaje? Sisi kama wataalamu tuna vigezo mbalimbali tunaviangalia kuhakikisha yule ambaye anaenda kuchangia awe salama. Na vigezo hivyo kwa ujumla wake tunaangalia wingi wa damu. Wingi wa damu wa mtu yule uwe una kiasi kinachoweza kuendesha shughuli zake za kimwili na zaidi kidogo kwa ajili ya kuweza kumpa mtu mwingine. Lakini pia tunaangalia umri wa yule mtu. So far mpaka sasa hivi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaanza kumruhusu mtu afanye hii procedure ya uchangiaji damu akiwa na umri wa miaka 18 mpaka miaka 60. Kwa hiyo sasa utaona ni zoezi salama na hamna changamoto yoyote. Lakini pia wataalamu kama mlivyoona wana dodoso ambalo lina maswali mengi ya kujiridhisha afya na sifa za yule mtu ambaye atachangia damu ile asije akapata changamoto yoyote. Na baada ya kuichukua sasa hapa tunaipeleka maabara kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi kujiridhisha kwamba damu hii tunapoichukua na kumpa mtu mwingine mwenye uhitaji sasa haitakuwa na changamoto yoyote. Baadhi ya vitu ambavyo tunaenda kuviangalia kwanza ni kundi lake la damu la huyo mtu, lakini pia maradhi aina ya homa ya ini, maambukizi ya VVU, maambukizi ya kaswende. Kwa hiyo tunaona sasa kwa vipimo hivyo na tutakapotoka na majibu maabara tunakuwa na uhakika wa 100% damu hii sasa tunapoenda kumpa mtu mwenye uhitaji haitakuwa na changamoto yoyote. Sasa ndugu mtangazaji, ni kuna makundi ambayo yana uhitaji mkubwa sana wa damu. Makundi haya, kundi la kwanza ni watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5. Hawa ni watoto ambao wanakutwa na maradhi mbalimbali ikiwemo kupungukiwa damu na kupelekea kuwa na uhitaji mkubwa wa damu mara kwa mara. Sasa tunapokuwa na mazoezi kama haya, tunakuwa na damu za kutosha kwenye benki zetu, tunajihakikishia usalama wa watoto wetu ambao wana umri chini ya miaka 5. Wanapokuwa na changamoto ya namna hii, mara moja wanaweza kupewa tiba hiyo na maisha yanaendelea. Kundi la pili la mama wajawazito, kama mnafahamu sasa uzazi umekuwa na changamoto kwamba takribani tunapopata wamama wajawazito wanaojifungua 10, kuanzia 5 mpaka 6 wanaweza kuwa na kuvuja damu nyingi na kupelekea kuwa na upungufu wa damu salama. Tunapokuwa hatuna damu kwenye benki zetu, nini kinatokea? Ni vifo. Tunapoteza wakina mama, tunaweza kupoteza na watoto pia wachanga. Kwa hiyo tunapoendesha mazoezi haya na jamii ikaitikia kama kilichotokea leo hapa, nini maana yake? Kwamba tunajipa uhakika sasa wa maisha wa kundi hili la pili la wakina mama. Wanapoenda kujifungua, sisi benki zetu zinakuwa zipo tayari na damu toshelezi kwa ajili ya matumizi hayo. Inapotokea changamoto, tunawapa tiba hiyo na maisha yanaendelea. Lakini kundi la pili ni wahanga wa la tatu ni wahanga wa ajali. Kama mnavyojua maisha ya mwanadamu yamekuta na mambo mengi. Maajali yanatokea, magari yanagongana, kuna wenzetu wanajishughulisha na shughuli za usafirishaji kama hawa bodaboda, wanapata ajali sana. Na unapopata ajali maana yake unapoteza damu nyingi. Unapopoteza damu nyingi, hatuna management yoyote ya kuanza nayo zaidi ya kwanza tukuongezee damu. Tukupe damu ili tuhakikishe damu yako imekaa vizuri. Management zingine za kitabibu ndo zitaendelea. Kwa hiyo hili kundi pia ni kundi ambalo lina uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa hiyo maana yake kama tutatokea ajali tukaja kwenye benki zetu hakuna damu, Maana yake hatuwezi kuokoa maisha ya wapendwa wetu. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwamba ili mazoezi yaweze kuendelea na jamii iweze kujitokeza na kuhamasika zaidi, tuhakikishe benki zetu zimekuwa na damu za kutosha kuokoa haya makundi ambayo nimeyataja. Lakini kundi lingine la nne ni wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea. Unapokuwa mtu mzima tayari kinga zako za mwili zinakuwa zimepungua, unakutana na maradhi mbalimbali yanapelekea upotevu wa damu. Kwa hiyo hili pia ni kundi ambalo linahitaji damu kwa kiasi kingine kikubwa sana. Kundi la tatu na la mwisho ni watu wenye magonjwa yenye asili ya upotevu wa damu. Kwa mfano sickle cell. Sickle cell ni aina ya ugonjwa ambao inapelekea mtu yule kuwa na upungufu wa damu mara kwa mara, na inapotokea hali ya namna hiyo tiba yake ni kuongezewa damu. Sasa tunapokuwa na damu za kutosha kwenye benki zetu, tunahakikisha usalama wa hawa watu na maisha yao kuendelea bila kuwa na changamoto yoyote. Sasa ukiangalia kwa kifupi makundi haya ambayo nimeyataja sasa, haya matano, unaweza ukatambua sisi sote hapa, mimi, wewe na yoyote binadamu hawezi kujihakikishia kutokuwa kwenye haya makundi. Kama si mtoto mdogo, utakuwa na ndugu kwa maana ya mama, dada zetu, hata fika siku anahitaji damu kwa maana anapofika wakati wa kujifungua. Au unaweza ukapata ajali, au unaweza kawa na babu zetu wazee, au unaweza kawa na mtu ambaye ana magonjwa haya ambayo anapoteza damu mara kwa mara. Kwa nini nimesema hivi? Sasa ni wakati jamii iweze kuelewa tiba hii na kushiriki tiba hii kwa 100% kwa kwetu sote. Kwa hiyo nazidi kusisitiza jamii hasa ya Dodoma Jiji, kwa sababu ni jiji ambalo linakuwa lina mwingiliano wa watu wengi, tuwe mstari wa mbele kuchangia damu, benki zetu ziwe imara, tuweze kuokoa maisha. Na kauli mbiu zipo zinatoka, changia damu, okoa maisha. Kwa hiyo nazidi kusisitiza zoezi ni salama, halina shida kabisa, watu wajitokeze kwa kiasi kikubwa. Lakini nitakuwa sijazungumza na sijafanya fadhila bila kutoa shukrani zangu za dhati kwenye uongozi wa taasisi ambao tumekuja hapa leo. Kwa kweli wametukaribisha vizuri na umma umejitokeza, watu wamechangia vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza na naomba waendelee kuwa na moyo wa namna hii, kwa sababu tumeenda sasa kuokoa maisha ya watu kule. Tunapopata unit pamoja ya damu, maana yake tumeokoa maisha. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwa moyo mmoja kabisa, tuwe na moyo wa namna hii tuweze kujitokeza zaidi. Lakini pia tumekaribishwa tena Jumapili. Tutakuwepo Jumapili hapa. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuzidi kutoa ujumbe kwa wanajamii ambayo leo hawakupata bahati ya kusikia ujumbe huu. Jumapili wajitokeze kwa wingi, kwa wingi kabisa. Wafanye zoezi hili, wafanye ibada hii, wafanye tiba hii, tuweze kuhakikisha usalama wetu, mimi na wewe, unakuwa salama zaidi. Lakini mwisho, sifa zake sasa. Tunatoa kadi ya mchangia damu. Kadi ya mchangia damu ni kadi inayochukua maelezo ya mtu ambaye amechangia damu, inaingia kwenye database yetu ya taifa ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na unajulikana kwamba wewe ni mchangia damu popote, si Dodoma tu, Tanzania yoyote, kadi ile itakusaidia unapokuwa na changamoto za namna hii. Kwa hiyo mimi nitoe umma, nitoe tu rai na kuwazidi kuhamasisha umma, zoezi hili ni salama na halina shida kabisa, na tunaomba wananchi wazidi kujitokeza. Asante sana.